Naweza nikasema mi sifui, sipiki, sioshi vyombo, sifanyi chochote kwenye maisha yangu, kazi tu ndizo nafanya. Yaani mi hata kutandika kitanda sitandiki, rafiki yangu. Mi sifui nguo ya mwanaume,
Kwa sababu na pesa.
sifui, sikupiki,
Kazi yako kubwa ni nini?
mapenzi tu. Na, yaani mimi ukinioa ujue hujaoa mtu.
Kwa nini sasa hutaki vitu vingine ufanye fanye?
Yaani mimi kwanza nijikuta mwanaume unatoa nguo mimi nikufulia, yaani hiyo siku utacheka mpaka uanguke, maana siwezi. Yaani siwezi.
Nguo zako nafua nani?
Si wafanye kazi. Hey.
Nguo za ndani.
Nguo za ndani zinafuliwa na mashine. Tafuta pesa ukinunua mashini yako ukiweka kwa nyumba si rafiki yangu. Yaani mimi mwanaume hata asiwahi ota, hata huyo niko naye nilimwambia kitu ya kwanza, unajua nini ndugu yangu, hata ukanipenda vipi, mimi ujue sifui nguo, yani siwezi kukufulia hata kitambaa, siwezi. Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media. Kuna watu wanaogopa maisha, ila mimi siogopi maisha. Na actually kuna watu wana tabia ya kusema oh, Wakenya wapendani, oh, Tanzania kuko hivi. Mimi nahisi watu wanaongea lakini kwa sababu hawajaikaa. Mimi ukiniuliza ubaya wa Tanzania na uzuri wake nitakwambia kwa sababu mimi nimekaa. Lakini unapata kuna watu wanaongelea nchi fulani na hawajai kwenda. So me I mean kila nchi ni nzuri, ni vile kila nchi ina utaratibu. Mfano kama huku mimi nafanya kazi, hata kameraman wangu mwenye nimemwajiri huku ni mtu mkubwa. Lakini utaratibu wenu huku hata unapata, yani mfano kama kutoa pesa, mtu aitishwi kitambulisho nini na nini, kule kwetu hakuna anything unaweza fanya bila kitambulisho. So kuna kila nchi na utaratibu na kila nchi ina watu wabaya na ina watu wazuri. Na mimi kujitoa kuja huku tu ni vile najitoa kama mwanga. Unaona, nikaamua naenda huku na huku sasa, yani huku nimepata nina marafiki sana. Yani kuna sehemu nyingine mimi nikienda watu wananikimbilia mno. Unaona, yani Tanzania imekuwa ndugu zangu, na huenda kama nitakuja kuwaza kuolewa ama nini, nahisi ni huku huku Tanzania.
Welcome, tunakukaribisha.
Asante.
Ila usiwe na maneno mengi mengi mengi.
Maneno nayo. Yaani unajua, acha nikwambie kitu. Mwanamke ambaye anajua kutafuta pesa, mwanamke ambaye anajiamini, anaweza weka shilingi yake mfukoni. Sisi ni ngumu kukaliwa hata na mwanaume. Kwa mfano mimi juzi kuna mwanaume alikuwa anani approach, kijana tu mzuri, akaona hii tattoo ya mguuni ya Harmonize. Nikaona mtu ameanza kukasirika. Oh, tattoo ya Harmonize.
Akaona
Oh, sijui nini, unachoraje tattoo ya mwanaume? Sijui nini, na mimi sijui nikichora ya Wema ama ya nani itakuwaje. Nikamwambia sasa hiyo ni mashindano, kwa sababu mimi umenipata na tattoo. Sasa wewe ukianza kusema na ukachora, hiyo itakuwa ni mashindano. Nikamwambia mimi bora tu niache, kwa sababu bado na mpango wa kuongeza tattoo ya Harmonize. Maisha ni yangu. So unapata kwa sababu nina ile, yani nina confidence ya kuongea, kwa sababu mimi sijali, mimi na pesa yangu. Yaani wanawake wenye tuna pesa kuongea nayo lazima tuongee.
na ulali njaa.
Na yani mimi lazima niongee. Yani mwanaume hata akitaka kuni approach ama yani bora tu atafute mwingine. Kwa sababu mimi mwanzo yani sijui niseme.
Una mpango wa kufuta hiyo tattoo ya Harmonize?
Sasa sina huo mpango, nataka kuongeza.
Okay. Kwa mwanaume atakayekuja ajue kabisa kwamba una tattoo ya Harmonize, lakini pia unataka kuongeza tattoo nyingine.
Hey, si pesa yangu, si muombi hata shilingi.
Hilo tatizo limeonekana kwamba kibongobongo limekuwa kubwa sana, sio kibongobongo tu, Afrika nzima, kwamba kuna baadhi ya wanawake wanapenda sana wakiwa ushajipata wanapenda sana kuishi yale maisha ambayo mwanaume akijitokeza lazima awe chini, especially akiwa hana kitu chochote, yani labda kipato chake cha chini. Unahisi kwa nini inakuwa hivyo?
Unajua wanaume mmekataa kufuata sheria. Maanake even maandiko, yani Mungu alisema wanaume tafuteni. Yani si wanawake ni watu wa kupewa, lakini wanaume wa siku hizi mmekataa majukumu. Sasa mwanamke ashaanza kutafuta hela lazima maanake sasa mfano sahi kweli nakuja nakaa hoteli nalipa kila siku. Unaona, kula ni mimi na wafanyikazi wangu. Sasa mwanaume unaweza kujaje niwe chini yako? Yani tu ile real. I cannot.
Na hiyo ndio mimi na kiburi ya kuwa, na ndio maana mpaka sasa sina mtu. Kwa sababu mimi na kiburi mno.
Kwa huyo aliyekutongoza ulimkataa kabisa.
Bado tu tunaongea. Ila sasa hata njuzi akaniambia, yani mimi siwezi ongea, wewe lazima uongee huko juu. Nikamwambia sasa nashindwa, yani kuwa chini mimi sinashindwa yani.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo mke akifanya inaonekana kabisa kweli amemfanyia mume wake. Mfano kama asubuhi unampikia chai, vitu vidogo vidogo kama hivyo. Vipi kwa upande wako utaweza? Kwa sababu tayari unajiona kabisa una pesa.
Kwanza nicheke. Sasa sikiliza. Unaona hata sasa nimetoa kucha kwa sababu ile movie na shoot saa hii series. Hata nywele nimetoa bleach, niko too natural. Kwa sababu ile movie sasa na shoot ni ya mwanamke mwenye shinda sana. So huwezi kuwa na kucha. Mwanzo mimi naweza nikasema mi sifui, sipiki, sioshi vyombo, sifanyi chochote kwenye maisha yangu, kazi tu ndizo nafanya. Yaani mimi hata kutandika kitanda sitandiki rafiki yangu.
Utandiki kabisa.
Hata kitanda sasa hapa nakaa hotelini nafuliwa, natandikiwa, nafanywa kila kitu. Same same kwa nyumba yangu na mfanyikazi, anafua, anafanya kila kitu, nikiamka anakuja yaani mimi amna, yaani mimi ukinioa ujue hujaoa mtu.
Kwa nini sasa hutaki vitu vingine ufanye fanye?
Yaani mimi kwanza nijikuta mwanaume unatoa nguo mimi nikufulia, yaani hiyo siku utacheka mpaka uanguke, maana siwezi. Yaani siwezi.
Nguo zako nafua nani?
Si wafanyikazi.
Ah, jamani. Zote.
Yaani mimi nifue kweli?
Hata nguo za ndani.
Hey.
Nguo za ndani.
Nguo za ndani zinafuliwa na mashine.
Kwa wewe haujui chochote chochote kina
Yaani tafuta pesa ukinunua mashine yako ukiweka kwa nyumba si rafiki yangu. Yaani mimi mwanaume hata asiwahi ota, hata huyo niko naye nilimwambia kitu ya kwanza, unajua nini ndugu yangu, hata ukanipenda vipi, mimi ujue sifui nguo, yaani siwezi kukufulia hata kitambaa, siwezi.
hata nguo zake huwezi kumfulia.
Yaani sasa ndio nipendeze nini kwako?
Za ndani.
Nakufulia ndio nini? Yaani mimi sifui nguo ya mwanaume.
Kwa sababu na pesa.
Sifui, sikupikii.
Kazi yako kubwa ni nini?
Mapenzi tu.
Bwana, tupo bwana, au sio bwana? Yeye anasema kwamba kazi yake kubwa itakuwa ni kufanya mapenzi tu, lakini pia hakuna kazi ambayo wanafanya kama wake wa kawaida. Unahisi ndoa itadumu?
Unajua, nikwambie kitu rafiki yangu. Kuna kitu moja iliniuma sana hii maisha. Wakati nilimpoteza bibi yangu, huko kwetu tunamuita nyanyangu. Na nikapoteza msichana nilikuwa naishi naye mpaka saa hii inaniuma sababu alinishikilia kutoka chini nikiwa sina chochote, tukashikiliana kufanya kazi za kuigiza, lakini mwisho wa siku wakati nimeanza kupata pesa yeye kafa. So maisha, kuna kitu moja mimi ishanifundisha afu imeingia akilini. Duniani hata niwe mzuri kwa mwanaume, unaona? Wanaume hamna shukurani bana. Mimi nimewahi kushuhudia jirani yangu, bwana alikuwa akiingia anapiga magoti anamtoa koti. Si umenielewa vizuri? Hata akiweka kitunguu anaambiwa mke wangu naenda ukaninunulie sigara. Akirundi kitunguu inaungua. Mwanaume hawezi fanya chochote. Mwanamke anamwaga ile kitunguu, anaosha sufuria. Yaani ule upendo, kuna wale wanawake wanajua kupenda. Siku ule mwanamke alikufa akiwa amepelekwa mochwari, akia Mungu mwanaume kaja na mwanamke kwa hiyo nyumba. Iliniuma sana kitambo, iliniuma nikajua wanaume nyinyi hamna shukrani. Hasa na mimi ni kichwa ngumu. Yaani sitaki nikukupendezeshe kwa kitu chochote. Wewe ukiona uondoke, ondoka. Kwanza kwani duniani lazima tuishi na wanaume? Swali, hatutakufa.
Sasa familia itaongezeka vipi?
Sikiza, ningeambiwa ukiolewa hutawahi kufa, basi mbona, lakini najua tu tutakuja kuachana maisha. Yaani mimi sijui nikwambieje, mimi mjeuri rafiki yangu. Hata mi si mzuri vile, ila naringa kishenzi. Ai wewe.